Tunaporudi katika mtazamo wa kibibilia, Mungu alimuumba Adamu akakaa bustanini akiwa ndio mwanadamu pekee. Wanyama walikuwa ni sehemu ya kazi za uumbaji wa Mungu pamoja na mimea na mito, lakini inaonekana Adamu alikuwa na sehemu iliyobaki ikiwa na hitaji la kujazwa baada ya kuona wanyama wakiwa wanahusiana, na hivyo Mungu akaona namna pekee ya kuondoa ule upekee kwa Adamu ni kumfanyia mtu anayefanana naye. Kwa hiyo akamuumba mwanamke wa tofauti waliokuwa na umoja. Sasa tangia hapo kuna swali la kina ambalo watu wanaliuliza, lina changamoto katika majibu, lakini ndio ukweli wenyewe. Kwa Adamu haikuwa wazo lake kwamba mtafute nani ili aweze kufidia upweke wake. Mungu ndiye aliyemletea mtu sahihi wa kufidia upweke wake. Naona Mungu alikuwa ametatua matatizo mengi ambayo Adamu angepitia, kumpa simu, amnunulie simu mwanamke ambaye angekuwa sio yeye, lakini kulikuwa hakuna option zaidi ya moja. Alikuwa mwanamke mmoja na ni Hawa huyo huyo, na huyo huyo ndio mke wake. Siku hizi unaweza ukaona kijana anavyohangaika huku na kule, mara huyo amemnunulia nguo, mara amemnunulia simu, mara anafikiri labda ni huyu huyu, mara ameingia, yani multiple relationship. Haikuwa hivyo kwa Adam. Lakini baada ya kuwa wameisha kaa pamoja, wameunda familia na familia imeongezeka. Sasa kuna mtazamo ambao huu ndio unaleta imada hasa, kwamba kipindi cha mahusiano ya Adamu hakikuwa sawa na kipindi cha mahusiano ya watoto wake, kwa sababu Adamu na mke wake walihusiana wakati ambapo hapakuwa na dhambi. Kila kitu kilikuwa sawa, hapakuwa na tofauti zinazowafanya wanuniane, wagombane, kwa sababu Mungu alikuweko na uwepo wake ulifanya mambo yote kuwa sawa. Lakini toka dhambi imeingia, Biblia inatueleza kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Sasa pale kukawa na wanadamu ambao kichwani ana zimo zilizotakiwa na zile zinazokinzana na sheria ya Mungu. Kichwani kwangu humu kuna vitu viwili viko humu, yaani wema na uovu huko humu. Kama ambavyo kichwani kwako humo kuna wema na nini? Yako mambo mawili yana ring out. Aliimba Gideon Kasozi na Kinondoni, sikujua maisha yangu kwamba ni yake tangu nilipomuamini kama Mwokozi. Yesu alinitafuta, alinifanya nijute maisha yangu ya kale, niliona hayafai. Jemedari wangu vitani. Huo wimbo huo. Mapambano yako wapi? Ya wema na uovu. Sasa ndipo pale wewe una uwezo gani wa kutawala chaguzi ili ufanye mema? Mungu anamwambia mwanadamu kupitia Musa katika Torati, chagua mema ufanyaje? Uishi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko kwenye kipindi cha wema na nini? Na uovu. Unapomtazama kijana wa kiume au kijana wa kike, kuna wema na uovu. Unapomtazama mwenza wako, unapomtazama mumeo au mkeo, kuna wema na nini? Na uovu. Kwa uhalisia huu inatakiwa tubainishe sasa kujua wema ni upi, uovu ni upi katika muktadha wa mahusiano na ndoa. Sasa nizungumzie, nimeshazungumzia kwamba chanzo cha mahusiano ni Mungu na amemuumba mwanadamu anayehusiana, social being. Na hii inakataa wale watu wanaosema eti mimi kwenye maisha yangu sitaki matatizo, nitaishi mwenyewe. Unajidanganya. Tena nikikufanyia assessment una madudu ya kutosha, majongoo na konokono wengi. Sorry to say. Yani akili hiyo, yani mtu anayeishi peke yake, samahani, lakini kuna sababu za msingi za kufanya hivyo. Sio kwa sababu pastor anatuponda, no no no. Huwa anapenda uhalisia. Kuna mazingira huwa hayaepukiki, unajikuta huko peke yako, si ndio? Mwenzi anaweza akawa amelala au pakawa vimechacha. Kuna wakati fulani unaona vimechacha. Yeah. Kuna kitu fulani tutakiona pia hata inavyoshauriwa hapo kwamba ukiona moto unawaka sana usikae karibu, utakuunguza. Unasogea sogea, ukipungua pungua, unapungua pungua, basi unarudi kidogo, unaweka na kamuindi. Baadaye unaona moto hauzuru, basi una jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo upweke bila kuangalia, kuna sababu za msingi za kwa nini mtu anakuwa peke yake. Okay? Kuna wengine unakuta ameumizwa kwenye mahusiano, kila akienda mizinga tu ya kutosha, majanga na matatizo. Sasa kwani nimeiba nini? Nikae mwenyewe. Kwa hiyo anafikiri hilo ni suluhisho, lakini unapokaa peke yako upweke unakuja, unagonga hodi, kuna mtu mmoja alifanya utafiti wa mambo ambayo mtu anafanya akiwa peke yake. Nikwambie, ni madudu hayo. Hebu fumba macho hivi ukiwa peke yako, hebu ona na wewe. Huyu mtafiti aliona kweli au uongo? Aje angalie wewe mwenyewe. Unaona? Sasa Mungu akiona hivyo akasema, si vema mtu kuwa peke yake. Kwa hiyo omba Mungu akupatie mtu wa kuwa naye. Kama wameondoka wale watu wa kuwa karibu nao, uko na familia, basi chukua wajukuu kaa nao.
Chukua watoto, kaa nao, kaa na mtu fulani, usikae peke yako. Kwa hiyo hiyo ni kigezo cha msingi sana. Sasa nijaribu kueleza muktadha wa safari kuelekea maisha ya wawili, ili tuangalie sasa katika maisha ya wawili haya kuna mtazamo wa Mungu ambao serikali iliingilia mtazamo wa mahusiano ya wawili baada ya kugundua baadhi ya vitu fulani havikuwa sawa. Na hapa ndipo tutagundua kuna watu wanauliza maswali, ndoa ni ya Mungu au ya serikali? Kwa nini mimi nianze kufungishwa ndoa na serikali wakati ilianzishwa na Mungu? Nitakwambia kwa nini serikali iliingilia kati mambo ya ndoa ambayo ni ya Mungu. Sawa jamani, eh? Ya. Kwa hiyo kuna majibu hayo pia yanapatikana. Sasa safari ya mahusiano inaanza katika njia ambayo haijawahi kuwa na chanzo kimoja. Ningewaandaa wenzi fulani hapa wanandoa, lakini juma hii tumekuwa na kipindi, Hamisi Mohamed amekuwa na interview hapa na baadhi ya wanandoa. Kuna wale waliokuwa wanauliza, mlianzaje safari ya maisha yenu ya ndoa? Nasema mimi nilikuwa tu tumekuwa hapo hapo nikaombwa namba ya simu. Nilipoombwa niliona tu ni mshiriki wa kawaida wa kawaida. Kuna mama mmoja akawa anasema niliombwa namba ya simu na nikawa na chat. Una chat? Watu wako kazini. Una chat. Watu wanalia timing. Baadaye mtu kaoa, na ni jambo jema. Si ndio jamani? Kila mtu ana safari yake ya maisha. Mimi mke wangu nilionana naye Sabato mchana. Wakati wa vipindi kama hivi nimerudi kanisani hapo maili moja kuna miti fulani hivi ya wamekaa mabinti wa kanisa hapo, walikuwa siku wanafanya shughuli. Nimerudi hapo nasema jamani hamjambo, Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa na sina mazoea ya kuongea sana na wasichana. Nilikuwa sipendi nikiwa na skendo kwamba huyu jamaa na nilikuwa sipendi sana. Sasa nikajikuta nikiangalia naona wasichana ni wengi, lakini huyu binti huyu wa wapi? Yaani kichwa kinanionyesha mmoja wakati walikuwa wengi. Sasa huyu binti huyu, yaani ikawa kama kwamba ni mgeni kichwa, kumbe tunasali wote hapo hapo. Sijui ilikuwaje tukapeana hata na namba za simu, sikumbuki. Hizi simu hizi. Namshukuru Mungu aliyetutoa kwenye barua, kutoka barua hadi simu. Unajua haya mambo ya kuchola kaua, unawecha kaua, unachola kaua fulani, unachukua maua saa sita yale yenye rangi nyekundu, unakundila kipogolo, unasema unaweka weka hivi, unatafuta na tupoda kanukie. Wewe usifanye mchezo bwana. Alafu unamtuma mtu ambaye unamwambia bwana nataka chochote nitakupatia. Yule mtu anatakiwa awe mwaminifu kuifikisha barua. Na anaweza akakwambia umpe chochote na utatoa. Kwa sababu utafika nako kupelekea barua. Lakini sasa hivi ukishakuwa na simu, sasa hi hi, nani mwenzangu? Sema mbona una haraka? Yaani una mahusiano. Kabla ya simu hizi ilikuwa ni tabu na shida. Bana jioni nitakuja saa mbili mbili hivi. Ukisikia ten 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 ndio unapita pale, unapita na kauluzi tu. Unataka kauluzi na kafahamu. Azibu oral tradition hiyo. Anyway, lakini Mungu kwa hiyo nikapewa na simu na nilikuwa naimba kwaya hapo. Tukawa tunafanya mazoezi huku kanisani hiyo mchana. Na naenda na mazoezi, kasimu kangu kakaita bwana. Mwaka 2006 hiyo. 5. Ilikuwa tuone mwaka 2010 na mke wangu. Basi tu tukailisha hiyo harusi wakati naenda kusomea masomo ya kichungaji, tukaona 2013. Nikiwa tunaendelea na mazoezi ya kwaya, nikaona kasimu kanaita. Kuangalia hivi, Gaudensia. Sala. Hivi unafikiri zoezi lilikuwa naendeleaje bwana? Sala, huyu binti wa tofauti ndio anapiga simu. Kwa hiyo mwalimu anapiga vimikono pale. Nikamwambia mwalimu wewe endelea na mikono tu. Hapo hamna na. Nikasikiliza simu, nasikiliza. Nikasema hello, nikasema hello, niko kanisani na nimesahau kwamba napokea simu kanisani. Unajua jamani, huu ubongo una namna yake ya ajabu sana. Kasema niko kanisani hapa, kasema na mimi niko nje hapa. Oh, amina amina. Oh, Bwana akubariki. Nikatulia dakika chache, nikasema huyu mtu kumbe ananipigia simu, kumbe na mimi naenda nikitulia nikapiga simu. Lakini basi nikapata matumaini, nikatulia. Nikawa naendelea kuangalia hivi ni akili zangu au ni Bwana analeta connection. Unajua kuna connection za Mungu na nyingine zinaweza zikawa za kwako tu.
Nikasema ngoja nitulie tu, nikatulia pale na nini, Kwa hiyo achana na hiyo story ya Pastor Baraka. Na wewe unayo ya kwako. You have your story. Na hata ninyi ambao hamjaingia kwenye ndoa, you will have your story. Kwa wasichana unaweza usijue. Safari nyingi za mahusiano ya kuelekea ndoa huwa zinaanza na wanaume. Unaweza ukashangaa. Kwa mfano mimi ilivyokuwa hivi, ikawa na test spirit almost a year. Sasa ikawa akili zangu tu, mke mwema mtu hupewa na Bwana, si ikawa ni mimi tu. Najikuta niongee naye kitu fulani. Kisa hapo ukimwambia huyu mambo ya kuoana alafu akukatae, utavumilia hapo na mnaonana hapa kanisani kila siku. Hiyo aibu hamna. Kwa hiyo mwaka mzima najaribu ile roho inatokana na Mungu au na mimi mwenyewe. Kumbuka Jumapili moja nilifunga safari kwenda kuzungumza nyumbani kwao. Nikamkuta mzee yuko, nikamwamkia, sasa samahani mzee, nimemkuta Gaudenzia hapa. Akasema yuko Gaudenzia, kuna mgeni wako. Nikaingia ndani tukafanya ombi, nikamwambia mtumishi, nimekuja, ninaona Bwana anasema nami kwa ajili ya jambo la msingi sana. Tamani uwe mke wangu Bwana. Sasa yeye unasema mke, okay. Kumbe mahusiano ya kirafiki na mahusiano ya ndoa ni vitu viwili visivyopatana kabisa. Tabu na shida zikaendelea, lakini hiyo ilikuwa ni namna ya mahusiano. Sasa kuna vitu vingi unapokuwa kwenye mahusiano unapaswa kuvizingatia kijana. Cha kwanza, jaribu kuzungumza na Mungu kuuliza, je, ni hisia zako au ni Mungu anakukutanisha na yule mtu anayesema mke mwema mtu hupewa na Bwana? Na hii hiko kwa vijana wa kiume. Kijana wa kiume ndio anayeanzisha safari ya mahusiano. Tuna vipindi vinne vinavyoleta hitimisho la ndoa. Cha kwanza ni urafiki. Wote mnaimba pamoja, wote mnasali pamoja, Bwana asifiwe, hamna mtu mwenye nia ya mwingine. Lakini hatua ya pili ni pale kijana anapoonesha nia ya kuwa na mtu fulani kama mwenzi wa maisha. Okay. Sasa anapoeleza kwa msichana, binti mwenye akili, kwa mashauri juu ya kitabu cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza. Okay. Katika kipindi cha urafiki kinasema binti mwenye akili atahitaji muda wa kuzungumza na Mungu na kuchunguza ule udhati wa kijana anayemweleza habari za tamanio lake la kuoana naye. Kwa hiyo binti unapoambiwa tu, unajua sisi kwetu tuna bajaji 4 na kuna frame za maduka na unasema hey, frame maduka na bajaji hizi. Hapa kuna jambo hapa. So kwa hiyo sasa unajua maisha haya nimefikia wakati natafuta mwenzi na story nyingi. Binti jiongeze. Anza kupeleleza huyo mtu anayetaka kufanya mahusiano na wewe ni mtu wa namna gani? Okay, anampenda Mungu? Je, ni mume wa njozi zako? Tunasema Mungu hawezi kukupa kitu usicho kipenda. Apigi watu. Kuna watu wanauliza, pastor, unajuaje kama kijana apigi watu? Si mnaweza mkawa tu mnaongea hata siku mnajitolea kwenye usafi wa makambi au nini, unaona ameokota jiwe, kaona mbwa ameokota jiwe ameshampiga. Unajua huyu atakuwa anapiga watu. We mbwa tu hata hana shida. Kuku tu vina parua parua ameshachukua. Ah, unajua huyu wala. Kwa hiyo pale binti ukiona mtu anakueleza eleza habari za hivyo mambo ya, unajua tunaangalia kwenye ndoa, tutaangalia vitu fulani kule vinavyokuja kuchacha. Kabla ya kuchacha kuna kipindi huwa cha kusahaulika kabisa. Na nikwambie unaweza kujikuta kuna kipindi mahusiano mpaka saa 5 saa 6 usiku mko na simu tu, unajua bwana, basi usiku mwema bwana. Haya, so, usiku mwema pia. Alafu bwana unajua, dakika 20 nyingine. Bwana tulale bwana. Unajua naona usingizi, kwa kweli usingizi kweli. Alafu yani bwana Mungu akitusaidia stories zina sasa kuna wakati fulani zinakuwa na. Kwa hiyo binti, unapoona kuna dalili za safari ya kuelekea mahusiano ya ndoa zinaanza, uliza Mungu, tafuta tabia ya huyu mtu, iko namna gani? Okay, mahusiano yake ni salama? Kama ana interaction yake, labda kama yuko nyumbani unaweza kupata access. Sasa tuko Dar es Salaam, kila mtu sio kwao hapa, kila mtu amekuja kutafuta maisha. Kwa mfano mimi nilikaa karibu mwaka mmoja na miezi mitatu minne nimekataliwa tu. Baadaye mke wangu akaniambia, basi nimefikiri na kuona kwamba na mimi nakupenda pia tu, Mungu akipenda tuoane. Sasa nikaenda baadaye nikajiuliza, huyu mtu mwaka mzima nimepata shida, nikisali naepuka hata siku nyingine tusionane naye kanisani, na ni tabu juu ya shida, alafu leo anaongea kirahisi namna hii.
Unajua kuna wakati ilikuwa hata navizia kanisani najifanya nafanya fanya kazi za kanisa hapo nisitoke nje tusalimiane tu. Maana unasalimiana na mtu amekukataa. Wewe unafikiri ni jambo la mchezo kupigwa kibuti mchezo. Yaani unazugazuga tu. Mimi kupiga kinanda sijui hadi leo. Lakini unakuta mwalimu wa kwaya ameweza kinanda na najifanya nani pale napiga piga kinanda. Na siku napiga piga kinanda naona miguu imevaa mkionga na miguu mizuri jamani. Naona tu miguu tu hakika hivi kuangalia ni yeye. Sasa karibu chakula twende tukale chakula sabato mchana leo. Kasema huyu namna gani? Nikamuuliza wewe mbona sasa ilikuwa muda mrefu sana mwaka mzima una sasa mimi sikufahamu, nilikuwa sifahamu, ilibidi nikufahamu wewe ni mtu wa tabia gani, unatoka wapi, una nini? Sasa huko kufahamu kulikuwa kuna shida. Mpaka nimetaka kujisahau. Kwa hiyo nikajifunza kwa nini nilikuwa kwenye kikaango cha kukaa na kukata tamaa. Kumbe anatamani kunifahamu mimi ni mtu wa namna gani, natokea wapi, vitu gani napenda, vitu gani sipendi. Okay. Ni kipindi hicho. Sasa kinatupa pia changamoto nzuri kwa wasichana. Unaweza ukawa umesoma na mtu fulani, umesali naye katika kipindi fulani. Mahusiano hayo sio mahusiano ya ndoa. Unapoona nia na safari ya mtu anapotaka kuanza mahusiano na wewe ya ndoa, unapaswa kuwa na muda wa kutosha kumfahamu. Okay, jifunze. Tena jifunze kutokea kwenye negative angle of a person. Huu ni ushauri wangu mimi. Yaani mfahamu mtu vizuri katika zile tabia zake hasi. Tabia hasi za mwenzi wako. Kwa mfano mimi sasa hivi nimewaambia mwezi wa 7 huu tutakuwa tunaanza miaka 14 ya ndoa na mke wangu. 14th. Na ndio miaka pia ya utumishi. Kuna wakati wenzangu niliokuwa wananifahamu wakawa wananiambia, kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, akakaa kabisa amekaa na mimi serious, akaniambia, Baraka, sikuwa mchungaji by the way. Hivi uko kwenye mahusiano na Gaudensia? Hamuendani kabisa. Akanifumbua macho, yaani unajua akasema hatuendani. Yaani unajua mimi, yaani moyoni sasa hiyo anataka kuniambia nini huyu kwenye mtu unayempenda? Unajua upendo wewe, unataka kuniambia nini wewe? Akasema wewe unajua una juhudi sana na mambo ya Mungu, kanisani unawahi, si una nini? Lakini yeye unaona anakuja saa 3, anakuja nini? Anaonekana kama nikamsikiliza. Sasa yale anayoniambia mimi nilishayapima. Na mimi kweli saa 1 niko kanisani. Saa 1 kuna kipindi gani? Kuna darasa la walimu saa 1. Si ni kelele changu tu nawahi kanisani. Saa 1 kuna darasa gani kanisani? Ni hapa Ushindi. Hiyo ratiba ya Ushindi tu. Mimi nawaambia we nenda kanisa jingine, nenda saa 1 kanisani. Hamna chochote. Hii ni ndugu zangu, msije mkaenda kanisa jingine saa 1 ukaenda kanisani. Utakutana na mazingira ya kanisa. Usifikiri chai ipo kila mahali. Mimi nawaambia chai iko hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ratiba ni ya pekee sana. Na Mungu atukuzwe kwa ratiba hizi. Sasa akaniambia baadhi ya vitu, lakini kingine, unajua mazingira ambayo mimi nimekulia ni tofauti kabisa na mazingira aliyokulia mke wangu. Yaani mimi nimekulia kwenye familia ya shuruba. Yaani mimi kazi nzito yote unayofikiri kwamba utanipa, give it to me. Yaani hapa unaweza kushangaa niko na tai nafanya kazi, unashangaa huyu pastor vipi si atoe tai? Yeah. Nzito, I can manage it kwa sababu nimekulia hivyo. Lakini mke wangu hajakulia hiyo. Yaani mashuruba sio nini kwanza, no no no, you will kill her. Kuna wakati tulikuwa tuna kamradi hapo Iringa, tulipewa shamba na kanisa wakati tumeoana tu, kalima kilimo cha mahindi kwa mfumo wa kisasa kabisa. Siku hiyo unajua ndoa, na wakati huo tulikuwa tumeoana nafikiri tuna mwaka tu na kidogo. Tukasema tutembelee shamba na nini, mambo ya mahusiano na nini. Tukaenda bwana, tukachelewa kunywa chai. We, nilichokiona pale nikasema jamani, haya mambo mengine ya kujifanya hapa mambo ya mwenzi mwenzi kwenda shambani na mke hapa amjala ni balaa hili. Kwa hiyo nikabidi kutafuta tafuta hapo tu chakula na nini, kula na nini. Nikasema haya mambo ya kwenda kwenda shamba haya inabidi kuwa makini sana. Okay. Lakini ni mtu anayeweza kafanya aina za kazi fulani vizuri. Ni mtu anayeweka analysis safi, anasimamia, yeye amesomea mambo ya uhasibu. Anaweza akaangalia budget, anaweza akaangalia vitu fulani, akasema okay, kumbe mimi kushurubika, nikishurubika mimi nikileta hapa pesa itakuwa inatumika vizuri. Kwa hiyo nisichoweza kufanya mimi, yeye anakifanya vizuri. Kwa hiyo huyu mshiriki akiwa ananipanga, nikamsikiliza, baadaye nikasema oh, nashukuru mtumishi, nashukuru, nitafanyia kazi. Nitafanyia kazi. Hey. Na kwa kweli hivi Karibuni ndio nikashangaa nikasema hivi, kama ningesikiliza yale maneno ya mshiriki ningekosa bonge la mke mimi, I say. Kwa sababu strength za huyu mtu ni kubwa na nyingi kuliko madhaifu ambayo na mimi niliyaona kwamba anayo. Sasa hivi Mungu ametubariki, tumesogea sogea mahali fulani kwetu samani kwa kusudi zuri tu. Sasa pale kuna eneo kubwa. Yaani tumehamia nyumbani kwetu jamani, kuna eneo kubwa. Sasa tukawa tunapanda tumaindi. Nikawa naona mke wangu anavyobeba ndoo la samani, hayupo hapa, ndoo la mbolea ya ng'ombe. Anaanza kumwagia, anamwagia, anapanda, ana. Yaani nilimwangalia nikasema kwa miaka 13 sijamuelewa mke wangu vizuri. Kwa sababu sikuelewa kwamba anaweza kufanya kazi kwa kiwango hicho nilichomuona sasa hivi. Sasa okay, kumbe tu wakati wa kujua uwezo wa gari nipeleke kwenye mlima. Sasa mimi nilikuwa namchukulia kuwa delicate, mtu makini, asiteswe na kazi. Kumbe ana uwezo wa kufanya kazi hizo, isipokuwa mazingira aliyokulia hayakuwa ya muexpose kwenye vitu vya namna hiyo. Vijana, kama hujaoa au hujaolewa, kuwa makini sana. Kuna temporal behaviors and permanent behaviors. Usije ukapata madhaifu ya mtu ambayo yako kwenye tabia za mpito ukakosa bonge la mke au binti. Unakuta kuna kijana anapitia uzoefu fulani wa maisha na ana tabia fulani ambazo ukiziangalia unaona kama eleweki eleweki. Know the majors ili uweze kukabiliana na minors. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa sababu huyu mtu ukimwona kama ni ana uwezo wa kujaribu kufanya kazi halali, anajituma, anampenda Mungu, ni msikivu, lakini yuko kwenye kipindi cha mpito fulani, wewe huwezi kujua Mungu atamfanya kuwa nani huyu baadaye. Usingoje tu mtu aliyefanikiwa, kwa sababu nikwambia hata hivyo tafiti zinaonesha wazi kwamba wale watu walioolewa kwenda kuwakuta wanaume waliokuwa na kila kitu walinyanyasika. Yaani hawakuwa na uhuru wa kufikiri kwamba kuna ile ushiriki sawa wa vitega uchumi vya pamoja. Kwa hiyo unamkuta mtu yuko kwake, lakini nyumba nzuri ameikuta imeshajengwa, gari zote zimeshanunuliwa. Kwa hiyo unamkuta basi yuko tu pale, ana hofu, yupo kwake kama sio kwake. Ndio maana wanawake wanaojichaji akili nyingi, yaani akikuta mtu anasema mimi mke, mimi mume wangu, tupambane tutafute mali pamoja, si ndio? Kwa sababu inampa ile moyo wa kujiona kwamba hapa ni kwangu. Na akigundua kuna kamchepuko tu kazunguke kule kule kule, kasisogee huku, nyumba niliyopata shida kuijenga mimi nikuone na kung'oa masikio. Ana uwezo wa kufanya kwa sababu ame feel joto la mafanikio. Kwa hiyo vijana, kuna ushauri mzuri ninasema mimi si bwana, kwamba katika kipindi cha kujifunza mwenzi utakayekuwa naye, mjifunze katika ile negative perspective, sio katika namna ambayo ana madhaifu, ambayo yale madhaifu kama utachukuliana nayo, nenda katika mahusiano hayo. Ukiona yale madhaifu huwezi kuchukuliana nayo, basi yumkini huyo sio mwenzi ambaye Mungu amekusudia ufanyaje uwe naye kwenye maisha. Kwa hiyo hicho kipindi kikipita, sasa ndicho kinakuja kipindi cha mihadi.